Nachaguliwa. Mimi hapa hivi nataka niongelee ukweli. Ukisemwa inauma, lakini mtazoe. Ukweli wa mambo ni kwamba kwa saizi rais ambaye tuko naye ni
Wacha ongea bwana.
Haifai, hii stima iko chini. Wewe endelea.
rais ambaye tuko naye saizi ni William Samoei Ruto, na tutakubaliana. Hii United Opposition, sijakataa ni United Opposition. Kila mtu ako na equal chance ya kuingia kwa debe na atachaguliwa, akichaguliwa akishinda atakuwa president. Kwa saizi mimi nasema mimi niko upande wa serikali kwa sababu gani? Niwape. Naweza sema hivi, serikali hata kama imefanya kitu kidogo, kuna hata ile vitu tunaweza jitetea nayo, ukaona serikali imefanya. Hawa watu ambao mnasema ni opposition leaders wenye wanataka kuwa flag bearers, ukiangalia kwa saizi kuna mbunge amesema hapo kwamba ODM sasa imenunuliwa na UDA. Nataka nikuambie hivi, ODM is a national party. Unafaa differentiate national party na parties ambazo zimeformiwa na individuals. National party inakuwa financed by government since 2007. ODM imekuwa financed na nani? Na government. Na tax zetu ndo zinalipa hiyo ODM. ODM inalipwa na wewe mwenyewe kama mwananchi. Sasa ukisema hapa ati ODM imenunuliwa na UDA, hiyo ni uongo mtupu. Kwa sababu ODM is a national party. National party inaweza toa flag bearer yoyote, awe Mluya, awe Mjaluo, awe Mkisii, awe Mkamba, bado atakuwa flag bearer, na akisema ni ODM ni ODM. Sasa ukikuja hapo ukituambia ati ODM sijui imenunuliwa, my friend, you don't understand between national party and parties formed by individuals. Kitu kingine niongelee hapa Embakasi East, mnasema ya kwamba hapa Embakasi South mnasema ya kwamba wabunge sijui hawajafanya kazi. Mimi nataka nikuambie kama individual, hakuna mtu atakufurahisha wakati ushamchagua. Wakati tulikuwa tunachagua viongozi wetu, sisi wenyewe ndo tulienda tukavote na tukawachagua na tukakuwa satisfied na hao viongozi wetu. Wakati kiongozi amekudisappoint, ni wewe mwenyewe tena ndio unakuja unakasirika. Sijui unataka kiongozi akuja kuundie nyumba ama akuundie nini ndio ukuwe satisfied. Ile maendeleo kidogo kiongozi atafanya, that is a small progress my friend. Hata wewe ukipewa hiyo alternative, hata labda unaweza shindwa. Ukiangalia huyu Sifuna, kuna wakati aliuliza President William Samoei Ruto na alikuwa kwa matanga. I quote kitu yenye alisema, aliambia William Samoei Ruto, sisi hatukuchukii wewe individually, tunachukia wewe pamoja na kikundi chako. Kikundi chako ndio inakufail. Sasa kama una fail, people surrounding you are failing you, that's tutakublame wewe juu wewe ndio kiongozi wao. Mnanipata? Sasa kama kiongozi hajafanya kazi, angalia watu pia wenye wanafanya na yeye. Hivyo ndio wakati Ruto alienda Kiambu, aliambia viongozi wa pale nini? Aliwaambia nyinyi pia mmechaguliwa na UDA na mka hapa. Mnanililia mimi niende nisimamishe zile sarakasi zinafanyika Githurai 45. Na nyinyi wenyewe ni viongozi ambayo mmechaguliwa. Mbona nyinyi msiombe tu usaidizi? Tujue kama ni kutoa polisi na kazi ifanyike. Mnasema mimi, kwani mimi nikienda Githurai 45 nisimamishe, kesho ifanyike Siaya, nitaenda huko tena? Na kuna viongozi wa huko. Sasa ukiangalia president akilaumiwa, you have to blame a president with a fact. Wewe usikuje kusema hapa one term and you don't have even one fact kusema President William Ruto amefanya hivi na hivi. Wewe kuwa sijaona President William Ruto amesimama na bunduki akapiga mtu hivi risasi. Hapo tutapea
Wewe
ni polisi
timekeeper.
aliua.
Uko sawa? Wewe ni mzuri.
President hajaua. Wale ambao wameua ni polisi.
Order comes from above.
Na kuna kitu ambayo mnasema president alisema ya kwamba oya,
Okay.
kitu ambayo naweza sema ya kwamba kitu ambayo mlisema mnalaumu rais, rais alitoa order hivi. I quote what he said. Alisema ya kwamba mtu ambaye atapatikana akivunja maduka ya watu, mtu ambaye atapatikana akifanya wizi na kudhulumu wa Kenya, huyo ndiye atakayepigwa risasi ya mguu.